Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine, na ili wa kwanza kupata notifications na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania, tafadhali subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio, mastori pamoja na habari zote ambazo zina trend pamoja na kumeki headline kila siku. Sasa moja kwa moja tukienda katika habari yetu ambayo imeweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine mimi na wewe. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu, lakini kwa wewe ambaye hufahamu, nipende kukufahamisha tu katika mitandao mingi ya social medias, na sio mitandao ya social medias tu, bali ni kila anga, kila kona ya dunia, habari hii imeweza kusambaa na ni kutokana na mama wa msanii mkubwa Bongo Flava hapa nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, mama yake mzazi Mama Dangote ameweza kusema kukana na kuthibitisha kuwa baba ambaye tulikuwa tunamfahamu Mzee Abdul Juma wa Diamond Platnumz sio yeye bali ni Salum Idi Nyange. Sasa baada ya habari hizi, mzazi mwenza wa Diamond Platnumz Zari the Boss Lady hajaweza kabisa kuvumilia kama ambavyo tunamfahamu, yaani ni mtu ambaye kukalia vitu kimya hawezi. Kitu kikitokea lazima akifanyie kazi, na yeye pia tukaweza kumuona reaction yake ambayo ameweza kuifanya kuhusu hili ambalo mama Diamond Platnumz ameweza kulifanya, na watu wakaweza kusema kuwa au mama Diamond Platnumz na Diamond Platnumz wamemtuma Kwa nini Zari the Boss Lady aingilie hili ambalo mama Diamond amelisema? Na pia sio kwake yeye tu, mpaka kwa watoto wake ambao amezaa na Diamond Platnumz, yaani Princess Tiffah na Prince Nillan ameweza kufanya kitu, na mimi nitaweza kukuonyesha mpenzi mtazamaji kile ambacho Zari ameweza kukifanya kama ambavyo watu wengine katika mitandao mingi ya social medias kama manager wa Diamond Platnumz Babu Tale namzungumzia, ameweza kuonekana akisupport kile kitu ambacho mama Diamond amekisema na kumkaribisha Diamond Platnumz Morogoro, kwa sababu Mzee Salum Idi Nyange kwao ni Morogoro, hivyo Babu Tale na mwenyewe akaweza kumkaribisha Diamond Platnumz Morogoro kwa sababu hata yeye pia anatokea huko na ni Mruguru. Kwa hiyo akamwambia Diamond Platnumz, karibu Morogoro, uje ujenge huku, sisi tumekupokea kwa mikono yote miwili. Mpenzi mtazamaji, huyu ni meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale. Sasa mpenzi mtazamaji, tukienda katika kile ambacho Zari amekifanya yeye pamoja na watoto wa Diamond Platnumz, kama ambavyo nimeweza kukuambia kuwa mimi kazi yangu ni kukufikishia ile burudani yote ambayo inajiri ya matukio, mastori pamoja na habari zote ambazo zina trend pamoja na kumeki headline kila siku. Sasa moja kwa moja twende tukaone kile ambacho Zari amekifanya, lakini nikuambie tu na nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kisha tuendelee na ili uweze kupata habari kamili. Kwanza kabisa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu watoto wa Diamond Platnumz yaani Princess Tiffah na Prince Nillan wana akaunti zao za Instagram, na akaunti hizo anayezi manage na kuposti vitu ni mama yao Zari the Boss Lady. Sasa bwana Zari ameposti picha kupitia akaunti za hawa watoto, na akaunti ya kwanza kabisa ambayo ameweza kuposti picha ni ya Princess Tiffah, na picha hizo zinamuonyesha Princess Tiffah yuko na baba yake mzazi, yaani ikiwa namaanisha Diamond Platnumz, kama ambavyo hizo picha unaziona hapo kwenye screen yako mpenzi mtazamaji.
Lakini.
Picha hizo hazijaishia hivyo, bali ziliambatana na caption ambayo inaendeana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao mingi ya social media, yaani kile kitu ambacho mama Diamond Platnumz amekisema. Sasa katika caption Zari the Boss Lady aliweza kusema hivi: papa, kisha akaweka emoji ya kwanza ni ya mwanaume na ya pili ni ya mtoto wa kike, na akamalizia kwa kusema hivi Nyange and na Nyange, yaani hapo akiwa anamaanisha Diamond Platnumz ni Nyange na Princess Tiffah ni Nanyange. Kama ambavyo tunafahamu utamaduni wa Tanzania, kama mzazi ataitwa kama hivyo ni Nyange, basi mtoto wa kike ataitwa Nanyange, yaani mtoto wa mzazi ambaye inaitwa Nyange wa kike. Ndo hicho kitu ambacho Zari amekimaanisha. Lakini mpenzi mtazamaji, sio kwa Princess Tiffah tu, hata kwa Prince Nillan basi ameweza kumuita kuwa Prince Nillan ni Nyange kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume, na yeye pia Zari the Boss Lady mwenyewe akaweza kujiita kuwa yeye ni Nanyange kwa sababu hapo ni anamaanisha hivi Mrs Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, basi hicho ndo kitu ambacho Zari amekifanya. Sasa kutokana na hili ambalo Zari amelifanya, wengi wameweza kusema kuwa huenda Zari ametumwa na familia ya Diamond Platnumz kuja kufanya hivi ili watu waone kuwa basi Zari kasupport kile ambacho Mama Diamond amekisema. Na mpenzi mtazamaji, ifahamike tu kwa wewe ambaye hufahamu ni hivi, Zari na Mama Diamond Platnumz ni watu ambao wana ukaribu sana. Yaani Mama Diamond Platnumz katika wanawake ambao anawapenda ambao Diamond Platnumz amezaa nao, basi wa kwanza kabisa ni Zari the Boss Lady. Anaonekana anamkubali sana, anamheshimu, na hii tu ni kutokana kwamba Zari ndio mwanamke wa kwanza kabisa kumzalia Diamond Platnumz, hivyo lazima mheshimu. Sasa je, mpenzi mtazamaji, kwa upande wako una lipi la kusema kuhusu haya ambayo yanaendelea katika familia ya Diamond Platnumz, lakini pia hili ambalo Zari amelifanya na kuonekana kuwa anamsupport Mama Diamond Platnumz katika kile kitu ambacho amekisema cha kumkana baba mzazi ambaye tulikuwa tunamfahamu kuwa huyu ndio baba wa Diamond Platnumz, mzee Abdul Juma, na kusema kuwa baba yake mzazi wa Nasib Abdul Diamond Platnumz ni Salum Idi Nyange. Unalipi la kusema na Zari kuonekana kuwa amesupport na kwenda watu wengine wamechukia kwa sababu kitu cha Mama Diamond Platnumz kuja kusema katika mitandao ya social media kuwa Diamond Platnumz huyu sio baba yake na yule mtu ni mzee, ni babu ambaye ana wajukuu. Yani ni kitu ambacho kimewa disappoint watu wengi na watu wengi wamechukizwa nacho. Sasa Zari amesupport. Sasa wewe una lipi la kusema, una lipi la kumwambia Zari? Pia usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti kupitia channel yetu pendwa ya KIM Media, kwa sababu KIM Media ndio channel ambayo inakuletea yale matukio na habari ambazo zina trend pamoja na kumake headline kila siku. KIM Media ndio mpango mzima. Bye bye.